Mchakato wa kuundwa kwa chama cha kisiasa cha Pwani umeshika kasi na umezua mgawanyiko miongoni mwa wanasiasa sehemu hiyo. Chama cha Pamoja African Alliance kinachohusishwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi kimefungua milango yake kaunti ya Mombasa na kuanza kuwasajili wanachama. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Majuma mawili baada ya gavana wa Kilifi Amason Kingi kuanzisha mdahalo wa kuundwa kwa chama cha Chimbuko la Pwani, zoezi la usajili la wanachama limeanza katika kaunti ya Mombasa kabla ya uzinduzi rasmi. Chama hicho cha Pamoja African Alliance kinachohusishwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi kinatazamiwa kuzinduliwa rasmi mwezi ujao.
Kufikia Disemba ya mwaka huu, hii pwani itakuwa hii ajenda imeenea na imeeleweka vizuri kabisa, so that anybody who wants to come to us, and I want to make a clarification here first of all, that this political party is not discriminating against anybody. It has to be very clear first of all. We are talking about issues of the coast.
Hata kabla ya kuzinduliwa kwake, pingamizi zimeibuka, huku baadhi ya viongozi wakidai kuwa chama hicho hakina ajenda ya kuwaunganisha Wakenya.
Viongozi ambao muda wao umeisha wanaenda retire, ati saa hii wanaleta vyama vya kugawanya Wamijikenda na watu wa bara, sijui na Waislamu, sijui na nini. Nataka niwaambie wale viongozi, tumewaonea mbali na sisi hatutagawanya. Tunataka chama ambacho ni chama cha kitaifa, chama cha Wakenya wote ndani katika chama hicho. Walikuwa wapi hawa viongozi? Mimi nataka nimwambie my governor, ulipata usingizi mzuri sana, ukasumbuka sumbuka labda hapo katikati, lakini unavuta shiti wakati kumekucha, my friend.
Ubabe wa urithi wa magavana Amason Kingi wa Kilifi na Ali Hassan Joho wa Mombasa umeendelea kushika kasi, wale ambao wanamezea mate nyadhifa hizo wakionekana kujipigia debe miezi 11 kabla ya uchaguzi mkuu.
Mapenzi haya yanaitwa mapenzi ya watu wa barani. Tunataka ugavana wa Mombasa tuwapunguzie mzigo wa maisha. Hiyo tu kwanza. Tusidanganywe na vijipeni vidogo vidogo watakapokuja. Watakuja. Japokuwa wanaogopa, wanajaribu, lakini mpaka sasa hawajapata formula ya kuingia ndani ya barani. Mimi husema maendeleo ni kama mimba, hayafichiki.
Sisi kule Kilifi tumeshamaliza. Gavana wa Kilifi anayekuja si mwingine, is none other.
Mama Aisha, mnajua program zake ambazo anataka kuwa nazo za kutafuta ugavana, na tutamwombea.
Tuchagueni mtu ambaye tunajua miadili yake yule, hii Mombasa itabadilika. Tusipate hasara baada ya miaka 5. Hata.
Kivumbi cha siasa za mwaka 2022 kinaonekana kutikisa mawimbi ya viongozi wa Pwani, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvuta kamba upande wake. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.